Mbele yetu tunaona mambo mengi, mengine yanakatisha tamaa, lakini tunajitia nguvu katika jina la Yesu. Lakini wengine tumetoka kwenye background, historia ambazo ukiangalia nyuma unaweza ukainama chini, lakini Yesu anatuinua, anatupa nafasi tena. Namkumbuka rafiki yangu Baraka, hebu simama. Upo? Hebu uko mwaka wangapi sasa hivi? Ndio unamaliza. Huyu jamaa ni mpambanaji sana. Hebu mpigieni makofi. Ninamfahamu vizuri alikotoka. Namfahamu vizuri vizuri sana. Miongoni mwa vijana wa mfano, wapambanaji ambao hawakubali kushindwa, ambao wanasimama iwe mvua iwe jua, wanashikilia maono mpaka yakatimie. Haleluya! Ninakubariki baraka kubwa katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi akafanikishe njia zako. Alikotoka ni mbali sana. Na sadaka hii uliyoitoa, Bwana akubariki sana. Bwana akujaza ukawe mtu mkuu katika nchi, katika hii dunia, kwa jina la Yesu. Yeye ni wale ambao hawakuwa na baba wala mama wa kuwasaidia. Ni wale ambao walijipambania wenyewe. Wewe una baba, una mama, unalia na kulinga. Yeye baba hakuwepo wa kumsaidia, ndugu wamekataa, mama yupo hawezi, lakini alijipambania. Ndio maana mnamuona hata akiwa huko nje mara ameshika pipi, si ndio? Msimuone huyo, hilo ni jembe la Yesu limetoka mbali. Unatumiwa na matumizi hata mara moja moja unalialia afu unalinga haumtumikii Yesu. Leo nataka nikutafakarishe. Somo letu linasema zitumie changamoto kama daraja la kufikia hatima yako. Tumia changamoto kama daraja la kufikia hatima yako. Tumia changamoto kama daraja la kufikia hatima yako. Zitumie changamoto kama daraja la kufikia hatima yako. Zitumie changamoto kama daraja la kufikia hatima yako. Hatima ni nini? Wengine wanasema hatima ya mtu ni mwisho wa mtu. Wengine wanasema hatima ya mtu ni mwelekeo. Somebody directions of life. Mwelekeo wa maisha ya mtu. Kwa hiyo mwisho wa mtu au mwelekeo wa maisha ya mtu. Lakini mimi napenda sana ninapofundisha habari za hatima, nazungumza mwelekeo wa hatima ya mtu. The direction of your life. The direction of somebody's life. Kwa hiyo tumia changamoto unazokabiliana nazo, unazokutana nazo kama daraja la kufika kwenye hatima yako au kwenda kwenye uelekeo ambao Mungu amekusudia uende na ukakutane na baraka zako. Kizazi tulicho nacho kimejaa hofu. Kinachotesa kizazi cha sasa ni fear, hofu. And why fear? Because of challenges that we are facing in our daily life. Challenges that we are seeing them ahead of us. Kwa watu wanakuwa na hofu. Vijana wengi, wengine wanasoma, anawaza itakuwaje. Anaposikia kwamba kuna changamoto za ajira, kuna changamoto za kazi, anaingiwa na hofu. Wengine wanaona hivi hapa nafanya nini, ninasoma, it's like napoteza muda. Haupotezi muda. Wengine mmetoka kwenye familia, kaka yako alisoma bado hajapata ajira, dada yako akasoma bado hajapata nini ajira, ndugu yako, binamu yako unawaona wapo, unaanza kuingiwa na hofu kwamba maisha yatakuwa hivi. Haleluya! Na ni changamoto ambazo tunaziona kama vijana, wengine zinatutia hofu, wengine zinatutia mashaka. Lakini leo habari njema ambayo Yesu amenileta nikuambie kwamba tumia changamoto kama daraja la kufika kwenye Amekusudia. Mwambie jirani yako, changamoto ni fursa. Hallelujah. And when God was speaking to me, I said, wow, this is wonderful. Kumbe hata kukosekana kwa ajira ni fursa. It is an opportunity. You can use it to excel in your life. Unanielewa vizuri? Kila changamoto unayoiona ni fursa. Katika kila changamoto inayoibuka duniani inatoa watu wakubwa. Leo hii mtu akipatikana akipata dawa ya ukimwi, he is not the same again. Yaani akipatikana mtu ambaye anasema mimi nina dawa ya kisukari, hata kisukari iwe ya level gani, ukitumia you are healed. Huyo mtu from that day anatangaza hiyo dawa, sio yule unayemfahamu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulikuwa tunatawaliwa kule, kuwa kwenye utumwa ndiko kuliko waibua akina Nyerere. Kama tusingekuwa kwenye kopo la utumwa, tusingekuwa na akina Nyerere tunaowasema sasa hivi. Ile changamoto ambayo taifa ilipitia kuwa kwenye utawala wa kikoloni ndiyo iliyomuibua Nyerere na wenzake. Unanielewa? Ukiona kwenye taifa kuna bad leadership, kuna mambo hayaeleweki, hiyo ni fursa kwako. Haleluya. Ukiona wewe ni mwalimu, shule haifaulishi, that is an opportunity to you. Wewe ukienda pale hakikisha wanafunzi wanafaulu na hamtabaki kama ulivyo. Kama ni hospitalini wanasema daktari sio waaminifu, wewe hiyo ni fursa ya kukufanya wewe uwe mtu mkuu, wala usilie. Haleluya. Ukiona kwenye familia yako uchumi uko chini, wote mko chini, hakuna anayetoboa, take it as an opportunity, as a bridge to your destiny. Hakuna kukaa kinyonge, hakuna kukaa kimalalamiko. Hiyo ni fursa, hiyo ni opportunity. Ukiona unapita kwenye nyakati ngumu, huna hela, huna hela, hiyo ni fursa. Use it as a bridge kupata pesa. Umeachwa achwa kwenye mahusiano, walioachwa haleluya, walioumizwa haleluya. Ukiona umeumizwa umizwa, that is an opportunity to your destiny. Ili ujipange mwanawani, uvae mikanda, ujiweke sawa, useme nilivyoumizwa yatosha, ninakokwenda. Mwambie jirani yako, changamoto ni fursa. Changamoto ni daraja la kwenda kule Mungu alikokusudia. Yusufu, ukianza kusoma habari za Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37, unaona Yusufu anapata maono, anapata ndoto, anawasimulia. Ndoto ya kwanza anaona magamba ya miti yote yanaenda yanamuinamia, anawaambia mabraza wanachukia. Ona! Anaota tena jua, mwezi na nyota vyote vinaenda vinapiga goti. Anamweleza mpaka baba yake, anasema wewe maono gani hayo mtoto? Unafikiri sisi tutakuja kukutumikia? Yaani mpaka baba yako na mama yako watakuja kukutumikia. Mabraza zake wakakasirika, wakasema huyu dogo bwana ndoto huyu tutashughulika naye, tutashughulika naye. Sometimes changamoto tunazopitia ni kwa sababu ya vitu tulivyobebeshwa na Mungu. It is because of what we have inside us. Sometimes we don't understand. Ndio maana tunaanza kulia, kumbe unataka ujitambue. Hizi vita ninazokutana nazo zinatafuta kitu ambacho Yesu ameweka ndani yangu. Haleluya. Yusufu akaendelea mbele, akaendelea mbele. Alipotumwa na baba yake kwenda kuwasalimia brother zake wa kuchunga mifugo huku na kule, walipomuona akasema, aisee, bwana ndoto anakuja, na zile ndoto zake zitatufadhaisha.
Sana nampa yeye, maana huyu ni dogo rasi ndio wa mwisho, alafu anatuletea ndoto za kwamba atakuwa mkubwa wetu. Wakasema tuue huyu, tufanye nini? Tuue. Wamepanga mpango. Ruben akasikia, alikuwa hayupo kwenye mazungumzo yao, akawaambia jamani, kwa nini tumuue mdogo wetu? Kwa nini tumwage damu? Naomba tukamweke kwenye lile tenki tumtupe kule. Lakini Ruben alikuwa na nia ya kumsaidia mdogo wake Yusufu. Akawashawishi wakakubali, wakaenda wakamtupa. Akawa na zuga anaangalia. Alipochomoka akaja Yuda akasema, wakaona watu wanapita, tumuuze huyu. Wakamuuza. Ruben anakuja, yuko wapi mtoto? Waishamuuza. Wakatengeneza uongo wa kwenda kumwambia baba yao. Yakobo aliumia, kumbe Yusufu yupo. Haleluya. Wakamuuza, akaingia kwenye nyumba ya nani? Ya askari. Anaitwa nani? Potifa. Maandiko yanasema kwenye Mwanzo 39 mstari wa kwanza kuendelea, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Nyota ya Yusufu ikang'ara kwenye ule mji. Mambo yalikuwa hayaeleweki yakaanza kueleweka. Nataka niwaambie wanangu, hakikisha kwenye maisha yako, hata ukienda kukaa wiki moja kwa ndugu yako, mambo yabadilike pale unapokaa. Just a single week. Ukifika pale angalia weaknesses, alafu wewe fit the gap. So unaenda unakuwa mzigo. Hapana. Yusufu alipoingia pale, Bwana alibariki mikono yake. Kila kazi aliyoanza kufanya ikaanza kufanyika. Unapokuwa USCF usikae kwa hasara. Hakikisha siku ukiondoka waanze kukukumbuka. Hao wabeba vyombo hao wanaobeba tunaweza tukawachukulia poa. One day we will remember them. Utashangaa unakuja hapo vyombo havijai. Unaanza kumkumbuka. Hakikisha unapokuwepo unaweka legacy, unaweka alama ambayo wanakukumbuka. Mtaenda huko mtapata kazi. Hakikisha mahali unapofanya kazi, boss ukiingia siku ya kwanza ya pili aanze kuona utofauti kabla hukuwepo na ulipoingia. Akitikisa mzani aone mbona naona kuna something hapa. Unanielewa vizuri? Ukipata kazi ukaingia, wewe ni daktari, wewe ni nurse, ukiingia tu pale kwenye kile kituo waone tofauti. Haleluya. Kama wagonjwa walikuwa wanakufa wanne kila siku, hakikisha hakuna mtu anayekufa hata wiki inapita, wanaanza kusema kuna kitu cha tofauti kimeingia kwenye malango haya. Mauti ilikuwa na nguvu, lakini kilipoingia mauti haina nguvu tena. Kuwa tofauti, kuwa kama Yusufu. Usiwe mtu wa kulia changamoto, changamoto. Changamoto ni daraja. Haleluya. Alipouzwa Yusufu ameingia pale, akakutana na mwanamke malaya. Sema mwanamke malaya. Akaanza kumpiga nix pale. You know me. Yani, I'm love you so much. I'm falling in you. Yani kikuona moyo unadunda. Kumbuka yule mama ni mke wa mtu. Unanielewa? Akaanza kumpiga nix pale. Nampiga, anapiga kama nyie ambavyo mnapigwa nix na vijana wengine unafikia nakupenda. Nataka niwaambie nyie mabinti zangu, be careful. Sio kila mtu anayekuja umependeza. Sijui mimi nashindwa kulala. Kwanza naye sema nashindwa kulala, muongo kabisa. Au nyie vijana acheni vesi za kishamba. Acha kushusha mistari ya kishamba. Mistari ya kijinga. Bila wewe mimi nashindwa kusoma. Acha upumbavu. Usipokaa karibu hata discussion ya yeye. Hebu muangalie jirani yako. Wewe kama unataka kuoa sema tu bwana, mimi nimekuwa nimeona wewe unafaa tukaishi pamoja. Full stop. Haya mambo ya niksi niksi hizi, sijui hata ugali jana sijala, sijui nini. Wasomi nao wanaswaga za namna hiyo.
Haleluya. Yusufu akatafutwa na yule mama. Alipotafutwa na kutafutwa na yule mama, Yusufu alisimamia msimamo. And that was a challenge. Badala ya kuanguka, Yusufu aliamua kusimama na Bwana. Na ukisoma mstari wa 5 mpaka wa 9, Yusufu anasema, nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? How can I do such kind of evil and lack God generally? Naomba unisikilize. Changamoto zote zilizopo ni madaraja yako. Kila changamoto unayoiona ni madaraja yako ya kufika kule Mungu alikokusudia. Ukiiona changamoto, face it. Do you remember about David? What happened to David? Daudi asingekuwa mtu mkuu kama asingemface Goliath. Goliath alikuwa changamoto ya taifa la Israeli. Wote wanamuogopa. Mashujaa wote wakimuona Goliath wanainama. Wote wananyosha mikono. Lakini kijana mmoja akasema, ni nani huyo anayetukana majeshi ya Bwana? Nani anayetukana majeshi ya Bwana? Mungu wa Israeli yuko wapi? Nataka nimuone sura yake jinsi alivyo. Asa mfalme huyu namuweza. Huyu na nini? Kari abasandalaba. Sema hili naliweza. Hili naliweza. Changamoto zote naziweza. Daudi akasema, mfalme, nataka nikapambane na huyu mtu, nataka nimnyoshe huyu. Ache ujinga. Sasa ka Daudi kako tu hivi. Goliath anakuona anasema, wewe pumbavu kabisa. Una hivi yuko wapi naye hata kupambana naye? Anasema kama hamuoni. Kakasema, niko hapa bwana mkubwa. Zipigwe, zipigwe, zipigwe. Goliath akasema, nakulaani kwa miungu yangu. Leo hii nyama yangu. Daudi akamwambia, wewe unanijia na mapanga, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana. Kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Leo kitaeleweka. Fear not. Kijana usiogope. Yaani ukianza kuziangalia changamoto hata kuoa hutaoa. Utasubiri ufike miaka 50 ndio unaanza kushtuka, hey, hivi sijaoa na hela zenyewe hauna. Haleluya. Tuna wimbi la vijana wengi siku hizi wanasema, siwezi kuoa mchungaji, maisha magumu. Yaani they are afraid, wanaogopa. Anafika miaka 40 hajaoa. Wewe vipi, acha ushamba. Ndio wanaowachelewesha mabinti zetu, wanakuwa na prayer point nyingi. Prayer point, Bwana nikumbuke nipate mume mwema. Mume mwema yupo, anaogopa ogopa. Hebu mwangalie kijana, mwambie wewe ukimaliza chuo acha kwanza kuogopa ogopa kuoa wewe. Mnawapa mabinti za watu mpaka prayer point nyingi, wanafunga wewe. Haleluya. Daudi akawa mtu mkuu kwa sababu aliface challenge. Goliath lilikuwa daraja lake la kuwa mtu mkuu. Na wewe changamoto yoyote unayokutana nayo ni daraja la kukufanya wewe uwe mtu mkubwa. Changamoto zilizopo Tanzania ni daraja la wewe kuwa mtu mkubwa. Fear not. Kuna mwanangu ananiangalia anasema, wewe mchungaji, hivi unaongea nini hapo? Haleluya. Alipokaa kwa Potifa, Yusufu akashinda ile changamoto. Angekuwa kijana mmoja angesema hapo ndo nimempata huyu mama, nitakula mema ya nchi. Maana kwanza mimi ndo nitakuwa nahamisha taratibu. Lakini Yusufu akasema, nimkosaje Mungu? Nifanyeje ubaya huu halafu nimkose nani? Bwana. Tuko wapi vijana wanaoweza kusema hivi?